Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Ma'ashara al-ikhwa, uhayyikum jami'a bitahiyati al-Islam, tahiyatin mubarakah tayyibah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Tunaendelea na darasa yetu hii ya muandamo wa mwezi, na tumekamilisha sehemu ya kwanza ambayo kwamba inazungumzia masala ya ushahidi, na sasa tunakwenda katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya pili tuna aya mbili ambazo kwamba tulionelea bora kwamba tuzungumze au tuzungumzie katika kitabu chetu, na kwa hivyo pia tuzungumzie katika muhadhara wetu huu. Inshallah leo tajaribu muhadhara mfupi kwa sababu admin kanitaka muhadhara nifanye mifupi kwa sababu watu hawana time ya kusikiliza muhadhara mrefu. Kidogo ni vigumu, lakini nita try my best to be disciplined inshallah. Nitajaribu kuwa na nidhamu. Yeye kataka muhadhara uwe kuanzia dakika 15 mpaka 20 usivuke. Kwa hivyo mara nyingine itabidi kuzikatakata sehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Hii ni aya ambayo kwamba imo katika sura ya pili, Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wanakuuliza ewe Muhammad kuhusu miandamo ya mwezi. Sema kwamba hiyo miandamo ya mwezi ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na halikadhalika kwa ajili ya hija vile vile. Tulizungumza huko nyuma kwamba aya hii ndiyo ambayo kwamba au ni aya pekee ambayo kwamba imo ndani ya Qur'an ambayo kwamba imetaja muandamo wa kisheria. Pamoja na kwamba hakuna ufafanuzi, lakini muandamo wa kisheria tumeufahamu kupitia katika aya hii kwamba kuna kitu muandamo katika sheria ya Kiislamu. Kule kwetu Afrika Mashariki watu wengi huwa wanaichukua aya hii kwamba ni ushahidi kwamba muandamo unakuwa zaidi ya mmoja, kwa maana kwamba inawezekana ukamwandama mmoja Arabuni, ukaandama mwezi siku yake tofauti na ambayo kwamba umeandama katika nchi za Ulaya au nchi za Afrika. Ndiyo maana ya hikma wanavyoona wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia neno al-ahilla, miandamo, na asiseme al-hilal, muandamo. Hii ni tafsiri ambayo wanayo watu wengi wa kule kwetu Afrika Mashariki. Lakini tafsiri hii ilipata upinzani kutoka kwa Sheikh Nasor Bachu katika kitabu chake hicho Ufafanuzi wa Mgogoro wa Muandamo wa Mwezi. Akasema katika kitabu hicho ukurasa wa 8 mpaka wa 9 utakuta maneno haya ambayo kwamba anafuata, bila kusahau kwamba aya ambayo kwamba tumeisoma ni aya ambayo kwamba ni aya ya 189. Na nukuu maneno ya Sheikh Nasr alivyosema, halafu tutoe maelezo kidogo. Leo muhadhara itakuwa ni kuhusu aya hii tu na si mrefu sana inshallah. Alisema Sheikh Nasr maneno haya: baadhi ya watu wa Afrika Mashariki wanadhani kwamba aya hii inakiri kuwepo kwa miandamo mingi. Dhana hiyo wameijenga kwenye ile au kwenye lile neno ahilla, miandamo au miezi miandamo, Ni kweli neno hilo limekuja kwa wingi, plural, yani limetaja miezi mingi au miezi michanga. Kwa hivyo watu hao tuliowataja wameona kuwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametaja miezi mingi katika aya hii, basi anakiri kuwepo kwa miandamo mingi. Kwa kweli dhana ya watu hawa juu ya tafsiri ya neno ahilla, yani miezi miandamo, si sahihi, kwani neno hilo lililotajwa katika aya hii ingawaje lina maana ya wingi, lakini halikusudiwa kumaanisha maana ya miezi mingi. Kilichokusudiwa hapa ni kule kuelezwa hali ya miezi kuwa nyingi, yani kwa kuwa mwezi huonekana kwa sura tofauti ndani ya kipindi kizima cha mwaka. Imezingatiwa kuwa kama ni miezi mingi. Yani anachokisema, mwisho kunukuu mpaka hapo, anachokisema Sheikh Nasr Bachu ni kwamba mwezi unakuwa na hali tofauti, unakuja unakuwa crescent mchanga, kwa mfano unakwenda unakuwa mkubwa, unakuwa, alafu unarudi vile vile kama mwanzo, unakuwa vile the stage ambazo kwamba unapitia ule mwezi wenyewe katika umbile lake, umbile la ule mwezi. Kwa hivyo sababu hizi ndizo ambazo kwamba zimepelekea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme al-ahilla, miezi mingi au miezi michanga mingi, na asiseme hilal. Na hapa mwanzo utaanza kuona kwamba tayari kuna kujigonga, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema al-ahilla, miezi miandamo mingi, sasa vipi tena inakuwa miezi miandamo mingi unasema ina hali nyingi? Hali nyingi inakuwa na ule mwezi wenyewe, ikiwa mwezi tutauita qamar, huu utakuwa na hali nyingi sawa, kwa sababu umekuwa mdogo, umekuwa unakuwa kidogo kidogo mpaka unakuwa mkubwa, hiyo sasa unaweza kuita qamar. Lakini hilal, alhilal ni mahususi kwa mwezi muandamo tu, unapoandama ndo hilal yule pale. Sasa hizo hali tofauti zinapatikana wapi? Kwa hivyo hapa kwanza kaanza na tafsiri hii ambayo kwamba kwa kweli kajichanganya mwenyewe. Kisha Sheikh Nasr Bachu baada ya hapo alinukuu maneno ya al-Imamu al-Qurtubi al-Mufassir, akieleza hivyo hivyo, kwa maana kwamba tunachoweza kukisema ni kwamba Sheikh Nasr hapa alitegemea tafsiri ya al-Qurtubi. Lakini kwa kuanzia jawabu yetu ni kwamba kwanza Sheikh hakutoa ushahidi wa kisheria juu ya tafsiri yake hiyo, na katika masala hususan ambayo kwamba yana mvutano na mjadala, huwezi kutegemea kauli ya mwanachuoni ikawa ndio tayari ndio qaulun fasl bainaka wa baina khasmik, kwamba ndio tayari ishakuwa ndio kauli yenye kupambanua baina yako na wenye kukupinga. Haiwezekani hicho kitu. Lazima urudi katika misingi ya kisharia, ama uwe na aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume au makubaliano ya umma au kwa mujibu wa kanuni ambazo kwamba zinatumika katika kuyafasiri maandiko, masala ya lugha ya Kiarabu, masala ya usul fiqh na mengineyo ambayo kwamba yanatuonyesha kwamba tafsiri yako hii ndio tafsiri sahihi. Na yote hayo shekhe hakuyazungumza au hakuyazingatia katika kauli yake hiyo. Kwa hivyo kwa uoni wangu ni kwamba aya hii inawezekana tafsiri moja katika tafsiri tatu. Katika kitabu nilitaja tafsiri mbili, lakini baadaye pia imenijia kwamba inawezekana tafsiri nyingine ikawa ni tafsiri tatu. Zinawezekana, ihtimalati hizi zinawezekana. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema al-ahilla, miandamo mingi? Mambo matatu yanawezekana yote au moja katika hayo. Sababu ya kwanza ni kwamba kunakuwa na miandamo tofauti katika kila mwezi. Kuna muandamo wa Ramadhani, wa mfungo mosi, wa mfungo pili, wa mfungo tatu. Ukikusanya hii kwa miandamo. Mwezi umeandama kwa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umeandama mwezi wa mfungo mosi, umeandama mwezi wa mfungo pili, wa halumma jarra.
Kwa hivyo ukikusanya hii inakuwa ni miandamo. Kwa hivyo inakuwa imeitwa miandamo kwa sababu kama hii, hilo linawezekana. Hilo linawezekana. Lakini pia kuna uwezekano mwingine vile vile. Na uwezekano mwingine huu ni kwamba pengine ikawa imeitwa ahilla kwa kuzingatia kwamba mwezi unaenda matofauti mara 30 mara 29. Kwa hivyo ikawa ni ahilla. Inajuzu katika lugha ya Kiarabu kutumia vitu viwili ukavipa plural, eh? Hakuna ubaya. Kama Mwenyezi Mungu katika Qur'an alivyosema, faqad saghat qulubukuma, kwamba nyoyo zenu tayari zimemili huko. Lakini ilivyo faqad saghat, faqad sagha qalbakuma, mioyo miwili yenu. Kwa hivyo baada ya mbili imeondoshwa imewekwa mioyo mingi. Katika lugha ya Kiarabu inajuzu hii, hakuna mushkila kutumia nyingi kwa maana moja, moja kwa maana mbili, namna inajuzu. Kwa hivyo huu ni mwelekeo wa pili au ihtimali ya pili kwamba imeitwa al-ahilla kwa sababu hiyo inawezekana. Tunazungumzia hapa hakuna kitu tafsiri qat'i, tafsiri ya yakini 100%. Lakini kuna tafsiri ambazo kwamba zinawezekana na tafsiri ambayo kwamba kaitwa yeye haiwezekani kabisa, kama tutakavyoeleza. Tafsiri zinazowezekana ni hizi ambazo tunazitaja, moja katika hizi zinawezekana ikawa ndio iliyokusudiwa. Na tafsiri ya tatu ni hiyo ambayo kwamba yeye kaita kwamba ni tafsiri ya watu wa Afrika Mashariki, kwamba makusudio ya kuitwa al-ahilla miandamo mingi ni kwa sababu kwa kuzingatia miandamo ambayo kwamba inaandama katika sehemu tofauti. Kama leo unaandama Sham mwezi tofauti na ule uandama Madina, tofauti na ule uandama Al-Yaman wa hakadha, kwamba hapo umeandama 29 pengine pale ukaandama 30 au kule kule kwa pengine 29, miezi imepitana, kama ambavyo kwamba tunazozana leo huko Afrika Mashariki kwamba mwezi unaweza kuonekana Arabuni usionekane Afrika Mashariki, au kuonekana Afrika Mashariki usionekane Arabuni. Kwa hivyo hilo pia linawezekana. Kwa hivyo tafsiri ambayo kwamba yeye kaiita kwamba ni tafsiri ya watu wa Afrika Mashariki, kwa hakika ina nguvu zake. Na anasema hivyo kwa sababu ukitazama aya yenyewe basi utaona kwamba tafsiri hii ina nguvu yake, kwa sababu aya imeanza kwa kusema wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miandamo ya miezi au miezi miandamo. Kwa hivyo sehemu inayofuata utaona imefasiri sehemu ya kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema qul hiya mawaqitu, sema kwamba hii miezi tofauti, hii miandamo mingi hii ni vipimo vya nyakati, linnasi, kwa ajili ya watu, walhaji, na kwa ajili ya hija. Sasa basi ukirudi katika tafsiri yake yeye kwamba hali tofauti, yani mwezi unakuwa mchanga, unakuwa kidogo, unakuwa mpaka unakamilika. Hali hizi tofauti haziwi kipimo kwa ajili ya watu wala kwa ajili ya nyakati wala kwa ajili ya hija. Haziwi kipimo cha nyakati. Kipimo cha nyakati kinakuwa kipimo cha nyakati ule muandamo wenyewe. Umeandama, tunajua leo tarehe fulani tayari imeanza, kwa hivyo tunahesabu nyakati kwa sababu ya muandamo. Sio kwamba mwezi umekuwa leo umekuwa crescent, umekuwa mwezi mchanga, alafu umekuwa kidogo, umekuwa kidogo, umekuwa kidogo kama hivi. Hivi haviwi vipimo. Hivi haviwi vipimo kwa sababu ya nyakati wala kwa sababu ya watu, kwa sababu ya hija. Hija ni kueleza tarehe yenyewe ambayo inathibiti kwa njia ya muandamo. Yani njia ya muandamo ndio inatuthibitishia sisi wakati wa hija. Sio kwamba mwezi umekuwa mkubwa, umekuwa mdogo, umekuwa hivi, hapana. Kwa sababu kama utakavyoona iko riwaya ya Saidina Umar, bali riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutainukuu katika mahala pake ambapo kwamba akasema kwamba ukubwa na udogo wa mwezi si kitu cha kuzingatia, kwamba mwezi umeandama mkubwa au umeandama mdogo. Na vivyo hivyo kasema Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu kwamba miezi inakuwa mingine mikubwa mingine midogo, yani miandamo, yani mwezi muandamo. Kwa hivyo hali tofauti ambazo kwamba amezielezea Sheikh Nasr Bacho haziwezi kuwa vipimo kwa ajili ya watu, vipimo kwa ajili ya hija, haviwezi. Kinachoweza kuwa kipimo ni miandamo tofauti. Kwa hivyo Tafsiri hiyo ambayo kwamba yeye kaita kwamba ni tafsiri ya Afrika Mashariki ni tafsiri ambayo kwamba ina mwelekeo, na hili linapata nguvu katika riwaya ya Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu na riwaya ya mwanaye vile vile Ibn Umar. Katika riwaya ya Ibn Umar ambayo kwamba kaipokea Al-Hakim katika Al-Mustadrak na Al-Bayhaqi katika Al-Kubra na wengineo, kwamba Ibn Umar alisema hivi, an Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha qad ja'ala al-ahillata mawaqit fa idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu fa'aftiru. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kaifanya miezi miandamo kuwa ni vipimo vya nyakati. Kwa hivyo utaona kwamba kipimo cha nyakati ni ule mwandamo wenyewe, sio hali tofauti. Na hadithi kama hiyo pia imepokewa kutoka kwa babake Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kama ilivyo katika Al-Mudawwana Al-Kubra cha Kiibadhi cha Al-Imam Abu Ghanim Al-Khurasani. Sasa tukirudi katika kauli ya Sheikh Nasr Bacho ambayo kwamba kaipa nguvu kwa kauli ya Al-Imam Al-Qurtubi kwamba aya hiyo maana yake ni hali tofauti za mwezi. Labda Sheikh hakutanabah kwamba tafsiri Al-Qurtubi katika maudhui haya imejengeka juu ya hadith maudhu', hadithi ya kutunga ya uongo, na watu watanabahe wanapoangalia tafsiri za Qur'ani zenye kufasiri Qur'ani kwa njia ya riwaya, aghlabu ya riwaya za fasiri hazikuthibiti kutoka kwa Mtume, kama alivyosema al-Imam Ahmed kwamba mambo matatu hayakuthibiti kamwe, hayana msingi. Moja ni hiyo tafsiri za hadithi za tafsiri. Kwa hivyo hadithi hii au tafsiri hii msingi wake ni hadithi ya kutunga, hadithi ambayo kwamba kaitaja Al-Wahidi katika kitabu chake cha Asbabu Nuzul, na akainukuu pia As-Suyuti katika kitabu chake kama hicho vile vile cha Asbabu Nuzul kutoka katika Tarikh Dimashq ya Ibn Asakir, na pia kutoka kwa Abu Nuaim. Lakini hadithi hiyo au riwaya hiyo imepita kwa nani? Imepita kwa As-Suddi As-Saghir na Al-Kalbi kutoka kwa Abu Salih kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na kutoka kwa Muadh bin Jabal vile vile. Utakuta hapa kuna silsila, mkamatano wa wapokezi madhaifu sana. Riwaya yenyewe inasema, leo nitajaribu kuepuka kusoma Kiarabu kwa ajili ya kusevu wakati, kwa sababu tukisema na Kiarabu tukifasiri na Kiswahili na kwa wakati kuna zaidi. Hadithi inasema kwamba ewe mjumbe wa Allah, kwa nini mwezi? Hii ndio riwaya ambayo kwamba kaitegemea Qurtubi na halafu Sheikh Nasr pia naye akanukuu. Riwaya inasema, ewe mjumbe wa Allah, kwa nini mwezi unadhihiri na kuchomoza hadi ya kuwa ni mdogo sana mfano wa uzi, kisha unaongezeka mpaka unakuwa mkubwa na unakamilika na kuwa duara, kisha unaendelea kupungua na kuwa mdogo mpaka unarudi kama ulivyokuwa, hauwi katika hali moja. Ni kwa nini? Ni sababu yake? Basi hapo kwa mujibu wa riwaya hii ndiyo ikateremka aya hiyo, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miandamo mwezi. Kwa hivyo riwaya hii ndio ambayo kwamba imetegemewa kuthibitisha kauli hiyo ambayo kwamba kaitegemea Sheikh Nasr Bacho, nayo ni riwaya ya kutunga na hata katika riwaya au masimulizi aliyoyataja Al-Qurtubi ni kwamba maneno hayo ni maneno Myahudi aslan, hata kama ikiwa Muadh bin Jabal ndio aliouliza, lakini mwenye kujibu alikuwa ni Myahudi kwa mujibu wa riwaya ambayo kwamba kainukuu pia Al-Qurtubi. Kwa hivyo hii ni riwaya dhaifu sana kama alivyosema Sheikh Abdul Razzaq ambaye kwamba ametia kitabu maelezo kitabu cha tafsiri cha Al-Qurtubi, na halikadhalika kama alivyosema Al-Alusi katika tafsiri yake, na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu katika riwaya au sanad wapokezi wa riwaya hii kwanza kuna As-Suddi As-Saghir. As-Suddi As-Saghir jina lake ni Muhammad bin Marwan, ni dhaifu sana. Anasema kwa mfano Jarir bin Abdul Hamid anasema kwamba huyu ni muongo.
Na akasema Ad-Duri kutoka Ibn Ma'in kwamba si mwenye kuaminika, na akasema Salih bin Muhammad kwamba alikuwa dhaifu na alikuwa akitunga hadithi, kwa maana kwamba alikuwa anafabricate hadithi Mtume, anaunda hadithi mwenyewe tu, hasubiri, hana haraka, hana time ya kusubiri akapokea, anaunda mwenyewe tu, kiwanda nacho mwenyewe. Na mengi yamesemwa, sitaki kunukuu yote, tunataka kunukuu kidogo kiasi cha kuthibitisha. Halikadhalika utaona katika riwaya hii sanadi yake vile vile, mbali na Asudi huyo pia kuna nani, Al-Kalbi. Al-Kalbi jina lake ni Muhammad bin Saib bin Bashir, na alikuwa ni mtu mmoja dhaifu sana, bali pia naye akatuhumiwa kwa habari kama hiyo. Anasema Mu'tamir bin Suleiman kwamba kutoka kwa baba yake Mu'tamir bin Suleiman kutoka kwa baba yake anasema hivi kwamba Al-Kufa palikuwa na waongo wawili. Al-Kufa mji wa kule Iraki kule, kulikuwa na waongo wawili, mmoja wao ni Al-Kalbi, mmoja wao ndio huyu Al-Kalbi. Kwa hivyo vipi unategemea riwaya ya mtu muongo au watu waongo? Ina silsila ya waongo, unategemea riwaya kama hiyo ndio kuifasiria Qur'ani? Hichi kitu hakiwezekani. Ingekuwa lau riwaya dhaifu tu, dhaifu kidogo, kwamba huyu mtu ni mtu mwema, lakini kidogo husahau sahau, kidogo haijambo. Lakini una mtu mtunzi wa riwaya za uongo, unategemea riwaya yake kwa kufasiri kitabu cha Mwenyezi Mungu, hilo halikubaliki kabisa. Na halikadhalika akasema Laith bin Abi Sulaim anasema kwamba Al-Kufa palikuwa na waongo wawili, mmoja wao ni Al-Kalbi na wa pili ni As-Suddi, na wote wamo katika riwaya hii. Al-Suddi yumo na Al-Kalbi yumo katika riwaya hii. Kwa hivyo riwaya hii ni riwaya ambayo kwamba haikubaliki, na tafsiri ya Al-Qurtubi imejengeka katika riwaya hii. Kwa hivyo tafsiri yake hatuwezi tukaitegemea, na kwa hakika Sheikh Nasr naye alikosea kwa kutegemea riwaya hii au kwa kutegemea tafsiri hii ambayo kwamba msingi wake ni riwaya ya kutunga, riwaya ya uongo. Bila kusahau kwamba pia wapokezi wawili hawa, yani mwisho wa hii riwaya ni kwamba kuna Abi Saleh ambaye kwamba amepokea kutoka Ibn Abbas, naye pia ni dhaifu, na wamesema wengine kwamba riwaya zake hasa kutoka Ibn Abbas ni dhaifu, na hii riwaya hii Abi Saleh kaipokea kutoka Ibn Abbas. Kwa hivyo kauli kwamba maana ya aya yenye kusema yasalunaka anil ahilla, kwamba maana yake ni hali tofauti za miezi, tafsiri hii si tafsiri sahihi na haikujengeka katika riwaya sahihi. Kinachowezekana ni tafsiri hizo ambazo kama nimekutajia ni tatu, moja katika hizo zinawezekana. Hakuna tafsiri moja qat'i ambayo kwamba ya hakika yakini ukaweza kuifasiri, lakini hizo zinawezekana kwa sababu zinakubaliana na lugha na zinakubaliana na dalili iliyomo katika siyaq context ya ile aya yenyewe. Tunaishia hapa leo insha Allah tabaraka taala. Kesho tutakuwa na maelezo kuhusu aya yenye kusema faman shahidakum ash-shahra falyasum. Hii kidogo maelezo yake ni marefu, kwa hivyo tutayagawagawa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.